Familia moja ina watu watatu. Sikiliza vizuri. Baba anaitwa Yasir, mtoto anaitwa Ammar, mama anaitwa Sumaya. Watu watatu hawa wamekamatwa wakapigwa mijeledi. Kosa lao wama nakamu minhum illa an yu'minu billah, kosa lao ni kumwamini Mungu tu. Wanapigwa mijeledi kwenye miili yao, pigwa bakora, miili inachanika. Wakachukuliwa wakapelekwa jangwani, wakafungwa katika viguzo vitatu. Kwa nini mmemkubali Muhammad? Kwa nini mmeungana katika Uislamu? Kwa nini? Wanapigwa miili yao, damu zinatoka katika miili yao. Akafunguliwa mama Sumaya, mwanamke. Alipofunguliwa akalazwa kichalichali. Baada ya kulazwa kichalichali, ile mijeredi wakati anapigwa, Abu Jahal akachukua sanamu ya Mungu anayeitwa Hubal akaipeleka katika uso wa huyu mwanamke anayeitwa Sumaya. Alipoifikisha ile sanamu katika uso wa mama Sumaya, anamwambia uzkur Hubal, mtaje Hubal kama Mungu wako. Mama Sumaya anasema ahadu ahadu Allahu ahad, kwamba ni mmoja, ni mmoja, Mwenyezi Mungu ni mmoja. Abu Jahal akakasirika, akachukua ile sanamu ya mti akaisukuma katika uso wa mama Sumaya. Mama Sumaya uso wake ukachanika, damu zikawa zinatoka katika uso wake. Ni mwanamke anateseka kwa ajili ya Uislamu. Sumaya akakasirika naye akakusanya mate, makohozi na uchafu wote wa kinywani akaurusha katika uso wa Abu Jahal. Abu Jahal akaona amedhalilishwa sana, akaghadhibika, akauchukua mkuki wenye ncha kali akaukita katika sehemu za siri za mama Sumaya. Wakati mama amelala kichalichali, alipoukita damu zinatoka zinaruka. Mama anaona damu za mwili wake zinatoka zinaruka, anasema ahadu ahadu. Anaikunja sura yake yenye majeraha, anaugulia maumivu. Wakati huo anasema ahadu ahadu, kama anakufa pale afe, lakini kilima ya mwisho katika kinywa chake anatamani isikike kwamba Allah ni mmoja, Allah ni mmoja. Mama alipopaza sauti kusema ahadu, hasira za Abu Jahali zikazidi, akaamrisha waletwe ngamia wawili. Ngamia mmoja akafungwa mama mguu wa kulia, ngamia mwingine akafungwa mama mguu wa kushoto. Ngamia huyu akaamrishwa nenda, na ngamia huyu akaamrishwa nenda. Kwa nguvu za wale wanyama na udhaifu wa afya ya mama mtu mzima ambaye alikuwa na umri wa miaka takriban 70 huko, wale ngamia kadri walivyokuwa wanaondoka, mmoja kulia mmoja kushoto, ndio miguu ya mama ilivyokuwa ikitanuka. Akatanuka kwa nguvu za wale wanyama, akaanza kuchanika mwili wake katikati ya msamba, maungo yaliyoko ndani yakawa sasa yanamwagika, yanaonekana mama mpaka roho yake inatoka. Neno la mwisho anasema ahadu ahadu ahadu, yani Mungu mmoja, Mungu mmoja, Mungu mmoja. Sema la ilaha illallah. Uislamu wenzetu hawa waliutumikia Uislamu.